Hello ladies and gentlemen, welcome back to my channel. In case you are new to our channel, please subscribe. So leo tunaongelelea kuhusu watoto. Kama kawaida, nimerudi hapa kuchanua wale Wakenya wote wenye wanafanya kazi katika nchi za Uarabuni. So please my fellow Kenyans, kama unajua umeacha watoto nyumbani, watoto wako awa, yani usione watoto wako wakienda shule ukasema bas bora wamalize form 4. No. Mimi niko na idea. Unaona watoto wako wakiendelea tu na hiyo shule, watafutie kitu ingine ya kufanya. Unaweza peleka mtoto taekwondo akafundishwe mambo na kufight, kurusha ngumi, kurusha hedi. Aya, unaweza saidia mtoto wako, unaweza mtafutia mahali akuwe anaenda anafundishwa skating, kuendesha zile viatu kwa lami. Aya, kitu ingine yenye naona inaweza saidia watoto wetu ni kuswim. Unatafutia mtoto wako mahali anaenda kuswim. At least mnakumbuka wale watu walikufianga River Enziu, walikuwa wanaenda kwa harusi, watu sijui walikuwa 78. Wakabebwa na River Enziu wakakufa wote. Si mnakumbuka hikyo kisanga? So mimi I'm just here niwachanue watoto wenu vile wanaweza chanuka. Alafu guys, kitu ingine, kama mtoto wako umemwacha pale nyumbani, unaweza mtafutia mahali akuwa anaenda kufundishwa maybe kuimba, kukua pianist, yani kupiga keyboard. Unatafutia mahali mtoto wako anaenda kufundishwa mambo na kupiga keyboard. Unanielewa? Anakuwa keyboard warrior. Aya, kitu ingine guys yenye mimi naona ni vizuri ni maybe unaweza tafuta mahali mtoto wako apelekwe maybe akafundishwe kudance. You never know where the talent of your kid is. That is why I'm telling you, mujaribu vitu zote, mjaribu juu chini, at least watoto wenu wajue hizo vitu ni za muhimu. Kama mtoto wako ako na 18 years, amefikisha 18 years, no, kama amemaliza form 4, usiache mtoto akae nyumbani kama maybe alianguka mtihani na hataki kurepeat. Mpeleke either driving ama computer science ama mambo na computer. Mpeleke hata kama ni beauty therapy. Jaribu kukaa chini na mtoto wako, uone mtoto wako kile kitu anapenda. Usipeleke mtoto, unaona mtoto akimaliza form 4, kaa chini na yeye ujaribu kumuoji. Wacheni kuogopa watoto wenu. Kaa chini na mtoto wako, muulize ni nini angetaka kufanya. Ya, kama mama, mimi nataka kukupeleka shule, unataka nikupeleke shule gani? Mpe some ideas. Unataka hospitality, unataka front office, unataka secretarial management, unataka teaching, unataka kuchef, unataka nini mtoto wangu? Ya, vitu kama hizo, kwa sababu sahii unapata mtoto ako na maybe 7 years, ako na 5 years, ulimwacha huko nyumbani, yeye ndio anafagia huko, yeye ndio anaosha vyombo na to make the water mass, huyo mtu, the water was whatever, huyo mtoto ni kijana. Unapata watu wanaamka tu, sistako brothako wanakaa hapo ndee, mtoto wako ndio anaambiwa osha nyumba, fagia nyumba, osha vyombo. I know some kids who are suffering. Don't think vile unachukua hii simu kupigia mtoto wako anakwambia mam, tuko poa, tumekula chapo, tumepikiwa na shosho sijui nini. Sometimes they fake this smile. Saa zingine wanaambiangwa ukisema hivi nitakumaliza. Don't think your kids are okay. Mimi ile kitu yenye najuanga, mama uchungu wa mwana aujuaye ni mzazi. Mzazi peke yake mwenye amezaa huyo mtoto ndio anajua tu ku take care of huyo mtoto. I'm not talking about sister. I'm not talking about mother. I'm not saying my kid wherever he or she is is good. No. Lakini nawaambia I know your kids are suffering. Parental love is very important. Mother's love is very important. Not sister's love, not brother's love, not grandmother's love, not grandpa's love. Believe it or not.
Unaona mtu kama wewe ukienda na mtoto wako supermarket, at least kuna ile kitu anakwambianga, "Please mom, can you buy this for me please?" Unambuy hata kama hukuwa na pesa, lakini kuna kitu mtoto wako anaweza ambia sister yako, hata kama sister yako anampenda, aje amwambie sina pesa na ako na pesa kwa mfuko. I know most of you wenye wako hapa Gulf, watoto wenu they are suffering. Unajua tulikuja hapa kwa ajili ya hao watoto. You guys, you have been seeing watoto kama ule Pesh Wanjiku mwenye watoto wake walichomekeanga kwa nyumba. And may the soul of those kids continue resting in peace. Imagine unaenda kutafutia watoto wote wawili wanakufa. Juzi mumeona huyu Mjaluo anajiitanga Nyargem. TikTok anajiitanga Nyargem. Muliona vile mtoto wake alikufa. Uko Saudi Arabia unaambiwa mtoto amekufa, yani hata hujui unaenda Kenya nini. Yani hata do you know guys, ilibidi niende kwa TikTok account ya huyo msichana. I wish you guys I can show you. Ilibidi niende kwa TikTok yake nianze kumconsole juu hakuwa na post. Mimi nilifikiria maybe she is undergoing something bad. Nikaenda nikamuongelesha, akaniambia alikuwa anafikiria mimi sijui. Akaniambia, "I lost my son Ivano TV and my boss anipeangi wifi. I normally use bundles, ndio maana nimepotea." Alafu sasa nikamwambia it's okay. Some kids are suffering silently. Na ndio maana unaona watoto wa Maureen wanafika Kenya, nyinyi mnaanza kuambia Maureen, oh, sijui nini, watoto hawako sawa, mbona wanakaa kuogopa? Ni what they have been going. Sijasema watoto wa Maureen wanateseka, I'm just giving you an example. Mama ni mama, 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 uwezo wa kukulinda mama. Hata sijui inaimbangwa aje. Lakini mama alisukuma Raila akazaliwa, mama akasukuma William Ruto akazaliwa, Raila akasukuma Mohamed akazaliwa. Hakuna upendo umezidi upendo wa mama mzazi. Forget about father. Forget about father's love, but mother's love. Mother's love will never be the same with father's love. Hata kama unapenda watoto wako aje. Prove me wrong or right, it's okay. But this the fact will remain. Our kids are suffering back at home. In the hands of your biological mother, in the hands of your biological sister, in the hands of your biological brother. You guys, hata afadhali kuacha watoto wako peke yao. Kama mtoto wako ni mkubwa, maybe ako na 20 years, 18 years, enda urentishe nyumba, acha watoto wako huko peke yake. Tumanga mtu mkubwa akuwe tu anaenda kuangalia. They will never suffer. In fact, they will never cost you ukiwaacha peke yao. Because utakuwa unafanya shopping, unalipa nyumba. Waachie mamako, sistako, brotherako. My friend, you will go back home with zero savings. I told you some parents are very toxic. Unawatumia pesa hawana asanti, unawafanyia shopping hawana asanti, mashallah, unabaki na zero savings. Wengine wao tumeona wakikula pesa zetu. Mashallah tabaraka. Usikuja hapa na hard feelings. Hizi ni vitu zenye mimi nimeambiwa na nimeshuhudia. Anyway guys, subscribe to my channel, share, like and turn on the notification bell. Tuendelee na kuchanuana kama kawa. Comment hapa kwa comment section vile unaona, mtu atakuja asome comment yako. Kama ni nzuri utaona nimeipin at least isaidie watu. Thank you so much for your support. I don't take it for granted. Mashallah, I wish you all the best. Na Mungu akawapiganie. Bye bye.